Mimi naitwa Lucy Wambui. Imekuja? Mimi naitwa Lucy Wambui. Nimefanya biashara hapa kwa hii duka iko nyuma yangu. Sasa hii duka nimekaa miaka 30 something, ikuwa imeongezeka 30 something. Sasa mimi niliingia hapa, sina deni, sina kitu yoyote, mimi nalipa nyumba. Mimi sina ubaya yoyote. Na sasa kuna mwanamke amekuja hapa Tuesday tarehe akatoa kila kitu yangu, akaingia huku ndani na watoto wake, alafu akakuja na vijana wawili, akatoa kila kitu yangu hata kwa drawer ya drawer. Sasa mimi ndio nashindwa, alikuwa anataka kufanya, alikuwa anataka ya nini? Kutoa nguo zangu zote, hata ya ndani, hata ya nini, dokumenti zangu zote sioni ziko wapi, ametoa zote. Huyo mwanamke anaitwa Rahab Ndung'u, na sijui alikuwa anafanya hivyo kwa nini. Sasa mimi nilikuwa na court order. Hiyo court order nilienda kesi jana tarehe 5. Sasa nikakuja na court order, nikapewa court order nikae hapa mpaka nitoke wakati mimi nitakuwa nikipenda, kwa sababu sina deni, nimelipa mpaka December. Alikuwa avae anipee notice ya kukaa bila kulipa miezi yoyote alikuwa anataka, ndio mimi nijipange. Sasa hakuna kitu kama hiyo, ni kuniharass, kuniharibia vitu yangu. Sasa hata dokumenti zangu hakuna. Sasa nashindwa nitafanya nini, kwa sababu amekuja akakata mlango na ile grinder, akakata side zote. Sasa hiyo mlango ikiguzwa, tukaribie, ikiguzwa hivi akakata hivi na akakata hivi na pale chini. Sasa hii mlango ikiguzwa hakuna, inaanguka, na kuna vitu yangu ndani, kuna mashini zangu za nguo, kuna vitu yangu yoyote, na hapo ndio mimi nakaa. Kwa hivyo kila kitu yangu iko kwa hiyo nyumba, na amekata mlango.